Unaingia kwenye kanisa kwa mara ya kwanza, nisalimie. Nimesema hivyo, mnapoingia mahali popote, nyumba yoyote, ifanye nini? Unaingia nyumbani kwa mjomba, isalimu nyumba. Na maana unasema Bwana asifiwe, au nakusalimia kwa jina la Bwana. Ndio salamu tamu ya ajabu. Ili kama kuna pepo, kuna nguvu yote ya giza inaondoka. Ndio maana yake. Kwa ajili ya afya ni mambo matatu. Mapepo ni marufuku kugusa. La pili, magonjwa yote Yesu alishamaliza. Lakini nimekwambia hilo mwili wako ni hekalu, litunze. Kama kuna kitu unatakiwa ukitunze kwenye maisha yako ni huo mwili wako. Kama mwili wako haupo, hata kumwomba Mungu huwezi. Hata leo nakuhubiri hapo huwezi kunisikiliza. Kwa ile hekalu ambayo Mungu amekupa litunze. Uwe na muda wa kufunga pia. Angalau nisema katika huduma hii tunashauri mara moja kwa wiki. Pata nafasi ya kutafuta uso wa Mungu. Itakusaidia. Ni mambo ya kijinga jinga, lakini naomba nikwambie itakusaidia kwenye mambo mengi sana kwenye maisha yako. Jambo la tatu ni kuambia kiroho chako. Mungu anakusudia uwe na nguvu ya kiroho. Na unapataje nguvu ya kiroho? Asikudanganye mtu. Sio siasa. Kusoma neno, kuhudhuria ibada na kuomba. Hizo ndio misingi mikuu